Kwa majina anaitwa Robert Urassa, ni mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Maswa. Halmashauri ya wilaya ya Maswa ni miongoni mwa halmashauri mbili zinazotekeleza mradi wa lishe unaoitwa REACT IN kupitia shirika la World Vision na wadau wengine ambao katika mkoa wa Simiyu unatekelezwa katika hizo halmashauri. Kwa upande wa halmashauri yetu ya wilaya ya Maswa, kupitia mradi wa REACT IN tunaweza kutekeleza katika vijiji 46 na kata kama 26, ambapo kutokana na changamoto za udumavu, anemia, lakini na masuala ya utapiamlo. Kwa hiyo mradi huu ukaanzishwa ili kuweza kuboresha changamoto hizo ambazo zinaonekana zinaathiri wananchi wetu. Na kama nilivyosema, mradi huu una wadau wengi. Kuna wadau wanaohusika na masuala ya afya, kuna wadau wanaohusika na masuala ya mabadiliko ya tabia, lakini kuna wadau wengine wanaohusika na masuala sasa ya mazao ya lishe ili kuwawezesha wakulima waweze kupata lishe kutokana na mazao hayo ambayo yana viinilishe kwa wingi. Kwa hiyo kwenye upande wa mazao ya chakula kupitia mradi huu shirika la Harvest Plus ndio linatekeleza mradi huu kwa kushirikiana na halmashauri na wakulima kwenye vijiji na wadau ambao wameteuliwa au beneficiaries kwenye. Kwa hiyo kupitia shirika la Harvest Plus tumeweza kupokea mbegu za mahindi lishe, maharage lishe, lakini pamoja na viazi lishe ili kuwezesha wananchi wanaoteuliwa kunufaika na mradi huu kuweza kupata mbegu hizo ili waweze kulima na hivyo kuweza kuvuna mahindi ambayo au maharage na viazi lishe ambavyo vina madini mengi ya lishe ili kuweza kukabiliana na changamoto hiyo ya lishe ambayo tumeisema katika vijiji hivyo. Kwa hiyo hadi sasa kupitia mradi huu wa REACT IN na shirika la Harvest Plus tumeshaanza kupokea mahindi jumla ya kilo 2175 ambazo tumewapatia wanufaika hao 2175 ambao kila mmoja anapata kilo 1. Lakini pia tumeweza kupokea maharage lishe kilo 1200. Hiyo ni awamu ya kwanza. Na viazi lishe tumeweza kupata zile pingili au vines 67,500. Na mgao wa awamu ya pili ambao tumeweza kupokea mbegu za mahindi lishe jumla ya kilogramu 5000 ambazo tunaenda kuwapatia wanufaika 5000 katika vijiji 17. Kwa hiyo jumla hadi sasa vijiji ambavyo vimeenda kunufaika na mbegu hizo tayari tuna vijiji 37 kutoka katika wilaya yetu yote ya Maswa.
Hitaji kwenda kuyafanyia kazi ili tuweze kupata lishe bora, tuweze kujenga afya zetu pamoja na watoto wetu.
Tunajitahidi na tutajitahidi, tunawaahidi lazima tutekeleze. Kesho tu mimi naenda kuanza kupanda ili wanetu kwa baadaye waje waishi maisha bora wakishapata haya mahindi.
Hizi tumezipokea kwa mikono miwili na tunashukuru Harvest kwa sababu mbegu hizi zinaenda kuokoa janga kubwa la utapiamlo ambao sasa kimsingi ilikuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tutasimamia vizuri kushirikiana na maafisa wa kilimo, tutahakikisha mbegu hizi zinalimwa kwa wakati.
Namshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuupokea huu mradi na kuleta hizi mbegu katika kijiji cha Mbaragani, kwamba watoto wetu wana ugonjwa wa utapiamlo. Sasa tunaenda kuutokomeza. Tutakapoenda kulima na kupanda, tutaenda kutokomeza huu ugonjwa na watoto wetu watakuwa na afya njema.
Ninashukuru sana kwa kupokea hizi mbegu za mahindi ambazo zitatusaidia sana wakina mama kuhakikisha tunatokomeza udumavu kwa watoto. Tukizilima na tukizipanda kwa ubora, tutaweza kupata mazao mengi ambayo yatatusaidia katika lishe ya watoto.
Shukuru sana mradi huu kwa kutupatia hizi mbegu za lishe bora, maana sisi huku watoto wetu kwa wingi sana wanapata mtapiamlo, lakini kwa kutuletea hizi mbegu tuna imani sasa tutafikia mwisho Tutajitahidi, tutalima ili na sisi tuboreshe watoto wetu wakae na afya njema.
Lishe bora, kikomo cha udumavu, ukomo wa udumavu.